A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututayarishia tena muda huu tukizungumza, tukikumbushana, tukielimishana kuhusu safari hii ya kwenda kuonana na yeye, kwa sababu kama alivyotuleta duniani hapa, kuna siku atakwenda kutuuliza, kuna siku tutasimama mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio muhimu wa kujitayarisha kujua tutakwenda vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hii leo ni darsa ya pili na ya mwisho kuhusu mambo ya Husnul Khatima. Darsa ya jana ya wiki iliyopita tulisema kuwa kuna mambo 13 ama 14 yale ndio yatampatia mtu mwisho mwema, aondoke duniani vizuri. Tukataja baadhi ya mambo, mimi nawakumbusha. Jambo la kwanza tulisema ni iqamatu tauhidi lillahi azza wa jalla, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, katika kila kitu. Jambo la pili tulisema ni al-istiqamatu ala din wal amalu salih, mtu kubaki katika tauhid, kubaki katika taqwa, kubaki katika taat, kubaki katika khairat, istiqama. Jambo la tatu tukasema ni attaqwa, uchaji Mungu, mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu akiwa peke yake, mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu akiwa mbele za watu, kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati kuna mwangaza na kumwogopa Mwenyezi Mungu kwenye giza. Attaqwa si kitu rahisi. Uchaji Mungu ni kazi kubwa sana, lakini mtu akifanya bidii atafika daraja ya uchaji Mungu. Tukaisoma aya kwenye Suratu Talaq, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ile makhrajan inakuja wakati mtu yuko kwenye husnul khatima, wakati anaondoka duniani kwa sababu ya uchaji Mungu wake, na tutaona baadhi ya mifano kwenye darasa leo. Jambo la nne tulisema as-sidqu ma'a Allah, mtu kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu Subhana katika mambo yake yote, na tukatoa mfano wa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, walikuwa wakweli na Mwenyezi Mungu akawasadikisha imani zao. Jambo la tano tulisema arraja wa husnu dhanni billah, mtu kuwa na matumaini na kumdhania Mwenyezi Mungu mazuri. Jambo la sita na la mwisho tulisema wiki iliyopita, almautu ala amalin salih, mtu kuaga dunia naye anafanya amali njema, ama anaaga dunia naye yuko kwenye utaratibu wa kufanya jambo zuri, hata kama hajalifanya lakini nia yake ilikuwa mzuri, huyu anapata husnul khatima. Wanavyuoni wanasema man asha ala shay mata alayhi, yule aliyeishi kwenye jambo fulani zuri ama jambo fulani baya anakufa nalo, zuri ama baya. Waman mata ala shay bu'itha alayhi, na aliyefariki kwenye hali fulani basi atafufuka kwenye hali hiyo. Sisi tulifika hapo. Jambo la saba la mtu kupata husnul khatima, kuondoka duniani vizuri, sanai'ul ma'ruf, ni mtu kufanya mambo mema. Hii inafanana na jambo lililopita. Maruf tofauti sasa inakuwa kwenye yale mengi anayoyafanya. Ile ya sita ni jambo fulani mtu amezoea kulifanya, lakini sanai'ul ma'ruf, mtu yeye amezoea kufanya mambo mazuri maarufu. Mtu akifanya mambo mema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anaweza kupata husnul khatima.
Akatoka duniani akamaliza chapta yake ya mwisho kwenye maisha yake, naye anaondoka vizuri. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na hadithi sahihi kwenye Sahihul Jami', Mtume anasema sanaiul ma'ruf, yale mambo mazuri mtu anaoyafanya mengi yale, taqi masari asu, yale ndio yanakuja kumhifadhi mtu wakati wa kipindi kigumu kwenye maisha yake. Taqi inamzuia kutokana na neno wiqaya. Taqi masari asu, yanakuja yale mambo mazuri mtu aliyoyafanya akiwa hai, wakati anaondoka duniani yale mambo mazuri yanasimama kumzuia na jambo baya. Wal afat, na maafa ya simpati. Wal halakat, na mambo ya kumwangamiza. Mtu anaondoka duniani kwa sababu alikuwa anafanya mazuri yeye kila wakati, anaondoka duniani akiwa hali mzuri, anapata husnul khatima. Siku moja Mtume aliwakuta Sayyidina Abubakar, Umar ibn al-Khattab na ami yake Al-Abbas kwenye nyumba yake, wanazungumza, wamekaa chini wanazungumza. Huyu Al-Abbas ndiye aliyechukua uongozi wa Banu Hashim baada ya kuaga dunia kwa Abu Talib. Si tunajua kwamba ukoo wa Mtume wa Banu Hashim ulikuwa chini ya uongozi wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alipoondoka, Abu Talib ndo akachukua uongozi. Abu Talib alipokuwa anaondoka, akamwachia madaraka ammi yake Mtume Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Na Mtume ana maami wawili waliosilimu na maami wawili hawakusilimu. Maami wa Mtume waliosilimu ndugu zake babake ni Hamza na Al-Abbas, na wawili ambao hawakusilimu ni Abu Lahab na Abu Talib. Tukirudi kwenye kisa chetu, Mtume akawakuta hawa watu wawili wanazungumza kwenye nje ya nyumba yake. Mtume akawauliza, nyinyi mwazungumza nini? Wala kwamba sisi tunazungumza kuhusu maarufu, kufanya jambo zuri, lafanywaje jambo zuri? Kwa sababu sisi tunafanya mambo mazuri, walillahi alhamd. Especially sisi umma huu, sisi umma wa mwisho tunafanya mazuri mengi sana. Na sisi vijana, wallahi sisi, mimi najua sisi vijana wallahi Mwenyezi Mungu ametupa neema kwamba twafanya mazuri. Watu wanatamani kufanya, hawajui njia. Wakasema sisi tunazungumza kuhusu mambo mazuri. Mtume akamuuliza Abubakar, wewe kwani ulisemaje? Abubakar akasema, mimi nilisema kwamba khairul maarufi tajiluhu, kufanya jambo zuri ni kulifanya haraka haraka, usichelewe. Ukisikia kuna khairi imetokea, wewe fanya haraka kulifanya. Abubakar akasema hivi, mimi naona jambo zuri tajiluhu ni kulifanya haraka, hujui kama utapata tena muda wa kulifanya siku nyingine. Na Umar akasema wa khairul ma'rufi tasghiruhu, na jambo zuri ni kulifanya dogo. Yani wewe ukalifanya jambo kubwa, lakini kwa moyo wako ukaona hili jambo ni dogo, ukasaidia, ukajenga msikiti, ukamsaidia mwanafunzi, ukasaidia uliosilimu, ukafanya mambo ya dawa, lakini wewe ukaona tasghiru, wewe ukahisi kwamba hili jambo nililofanya mimi ni dogo, I wish ningekuwa na uwezo nifanye kubwa. Na Abbas akasema khairul ma'rufi satruh, jambo zuri ni lile kulistiri. Ukafanya jambo zuri lakini ukalistiri. Sikiliza tafsiri ya Mtume sasa. Mtume akawaambia watu watatu hawa, akawaambia inna fil ma'rufi thalath, mtu akifanya ile mambo mazuri anafaa ajue mambo matatu. Jambo la kwanza, ina ajaltahu hannatahu, ile Abubakar aliyosema kulifanya haraka, ambaye wewe ukifanya haraka ndio ushabarikiwa. Ukisha kufanya haraka, tajilu hannatahu, wewe basi huwa umeshapata ile baraka. Wewe unafaa upewe mabruki, wewe ndio uliolifanya jambo lile. Na Mtume akasema tena, wa in satartahu tamamtahu, na ukilistiri lile jambo ulilofanya ndio umelikamilisha. Mtu akifanya jambo zuri anafaa alistiri, alikamilishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na mwisho anasema Mtume anasema wa in saghartahu adhamtahu, Na ukilifanya ni dogo, kwa Mwenyezi Mungu ndio linakuwa kubwa. Na mazuri yanafanywa hivyo. Mtu akisikia jambo zuri linafanywa haraka haraka analifanya ili apate ile fursa. Ukisikia kwamba kuna msikiti unahitaji msahafu, boksi ya msahafu, kama una njia fanya wakati ule. Ukisikia bwana kuna msikiti hauna mkeka, hauna busati, kama una njia saidia, hata kama si yote, saidia unachoweza haraka haraka, ndio upate ile fursa kulifanya lile jambo. Ndio Mtume anasema ukifanya haraka hanatahu, utakuwa wewe ndio umelipata lile jambo. Na ukilistiri kwa Mwenyezi Mungu ndio umelikamilisha. Na ukilifanya ni dogo kwako wewe, kwa Mwenyezi Mungu lina uzito na ni kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo mema yako mengi ya kufanywa. Mtu akafanyia wema wazazi wake, birrul walidain. Hakuna wema kama mtu kuwafanyia wema wazazi wake wakiwa hai, ikiwa wameondoka, ukawafanyia wema. Silatu rahim, mtu kuunga kizazi chake, mtu watu wake akawa anawajulia. Ighathatul malhuf, kumsaidia mtu ambaye kwamba ana shida, mtu ambaye kwamba amekwama mahali, kwa lugha ya kisasa hana njia, wewe ukaja ukamsaidia ukamtoa kwenye shida ile, ile ni maarufu kubwa sana. Al-ihsanu ila nnas, kuwafanyia wema watu. Khairu nnas anfa'uhum linnas, mtu bora kwa watu ni yule mwenye kuwasaidia watu kulingana na uwezo wake. Na huwezi kusaidia matatizo yote, wala huwezi kuwaridhisha watu wote. Hata wewe unavyosaidia utasikia mwingine anakutaja vibaya. Ni kawaida ndugu zangu mambo haya. Sasa wewe anfa'uhum linnas, mtu ajaribu kuwasaidia wenzake, kuwasaidia wale wajane na kuwasaidia maskini. Mtu umesikia amefiliwa, ameacha mayatima, unamsaidia yule mama na wale mayatima wake. Kumsaidia mtu ambaye kwamba haoni vizuri, kipofu ama haoni vizuri, ukamsaidia, ni wema mkubwa sana mtu anafanya. Kumsaidia mtu ndugu yake yuko kwenye shida, ima ya biashara ama ana deni, umesikia ndugu yangu ana deni limemsumbua, ukasimama na yeye ukamsaidia. Ama mwanafunzi yuko university anafaa kusaidiwa, ama yuko primary ama yuko secondary, ukamsaidia, ukamlipia school fees, hata kama sio yote, lakini akaweza tu kufanya mtihani, umemsaidia. Ukamlipia mtu renti ya nyumba, ukamnunulia mtu dawa. Haya ni mambo madogo, si tunaweza kuyaona ni madogo, tasghiru, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni adhim. Kwa Mwenyezi Mungu ni mambo makubwa sana haya, ambayo sisi tunaweza tukaona ni madogo, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo makubwa. Haya mema ndiyo yanaweza kumpatia mtu husnul khatima. Mimi najua marafiki wawili, sitaki kutaja mji gani, na wajua marafiki si ndugu, lakini wao ni marafiki. Ule mmoja akashikwa dhulman, kwa dhulma, akapelekwa kotini, ikabidi afungwe jela. Akafungwa jela mwaka mmoja kwa dhulma. Lakini huyu ndugu yake ambaye kwamba ajua ile kesi kwamba rafiki yangu amefungwa bila makosa, akajua huyu ameacha familia, ameacha na watoto kwa muda wa mwaka mzima, na ule rafiki yake hakuwa tajiri, hali yake ilikuwa ni ya kujisaidia hapa na pale, lakini yeye akatia nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kwamba ndugu yangu yuko jela, mimi nitasimama na familia yake, tena kwa siri. Hata hakuiambia ile familia, hata hakumwambia ndugu yake, na alikuwa anaenda akimtembelea jela, hakumwambia yule rafiki yake anaenda kumtembelea jela. Anafanya wema gani? Alikuwa akimlipia renti yake ya nyumba, akitafuta pesa kuwalipia wale watoto wake school fees, na akihakikisha nyumbani kuna chakula. Mambo matatu hayo yule bwana alichukua yeye dhamana, na hana uwezo. Mwenzake alipotoka jela baada ya mwaka, alipokwenda nyumbani akakuta nyumbani kuna kila kitu, na watoto wamesoma na hadaiwi rent, na watoto wako sawa sawa. Akamuuliza mke wake, nani alikuwa anasimamia? Akamwambia, wallahi mimi sijui, mimi kila mwezi ukimalizika naletewa receipt ya kulipa rent shuleni, naletewa receipt kwamba watoto wamelipa shule na chakula kikigwa hapa nyumbani. Akamwisha yule rafiki yake alikuwa akimsaidia, akimwambia, bwana, Mimi kwa muda nilokuwa jela nyumbani naona kila kitu kilikuwa sawa sawa, renti milipo ya mwaka mzima, watoto wangu wamesoma, chakula kilikuwako nyumbani. We una idea nani alijua kiasi ambacho mimi sijui? Allah subhanahu wa ta'ala ndo anajua, na hakujisema kwamba ni mimi. Tasghiru, yeye alistiri ile amali. Wewe fikiria huyu atakwenda kuonana na Mwenyezi Mungu, malipo yake atakuwaje mtu kama huyu? Akamfanyia ndugu yake wema na hakumwambia mimi ndo niliyofanya. Alimstiri ule wema. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa mazuri kiasi gani huyu? Kitambo tulipokuwa tunazungumza kuhusu majina ya Mwenyezi Mungu mwaka jana, mimi nilitoa kisa cha mtu ambaye kwamba alikuwa afanyiwa operation kubwa sana. Madaktari wale masurgeon wanasema percentage ya kufaulu ya operation ni only 20%. 80% hatujui. 80% haijulikani. Akachukua familia yake akapeleka mashambani. Akachukua familia yake akaipeleka mashambani, wakaagana na familia yake, akasafiri na marafiki zake 6, yeye ni wa 7. Walipokuwa wanarudi mjini kwamba baada ya siku 2 atakwenda kulala operation, kufanyiwa operation, ile gari ikapata accident. Watu wote wakaaga dunia, wale marafiki zake. Akabaki yeye peke yake ambaye alikuwa afanyiwa operation. Na yeye Mwenyezi Mungu akatuma chuma kwenye gari kikampiga kwenye kichwa chake, akapata koma, akalala ICU. Na yeye ilikuwa afanyiwa operation kwenye ubongo wake. Alipopekwa operation, alipopekwa ICU, hawezi tena kufanyiwa operation sasa, yuko kwenye koma, yuko ICU mpaka apate nafuu ndo afanyiwe ile operation. Akaketi ICU mwezi wa kwanza, akaketi mwezi wa pili. Baada ya mwezi wa tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale mahali chuma kilipokuwa kimemdunga kwenye kichwa chake kikaanza kutoa damu, bleed. Blood ikaanza kutoka, wana bleed sasa. Wale manasi hawajui damu yatoka wapi. Wanaweka container, ile damu ikijaa wanaimwaga, wanaimwaga. Mwenyezi Mungu kumbe alikuwa anasafisha mwili wake. Yule bwana akapata nafuu. Akatoka ICU, akakaa HDU, akaingia ward, akasimama, akawa mzima, alikuwa hawezi kutembea, akawa anatembea. Akawauliza marafiki zake, ndo akaambiwa marafiki zako nyinyi mlipata accident, marafiki zako wote waliaga dunia, ukabaki wewe peke yako, na wewe ulikuwa ICU. Sasa alhamdulillah mzima wazungumza. Huyu bwana alikuwa akiwasaidia mayatima. Operation haikufanyiwa, hakufanywa tena operation. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua yeye namna kumtibu huyu bwana. Akiangaliwa ule ugonjwa umemalizika, yuko sawa sawa, akatembea sasa mzima, na aliambiwa percentage only 80%. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala sanaiul ma'ruf, mtu kufanya wema. Tayeb, jambo la nane. Jambo la nane, mtu anaweza kupata husnul khatima, at-tauba. Mtu akifanya tauba ya kweli, akirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ni mkweli kwenye makosa aliyoyafanya, anafanya tauba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa husnul khatima, hajaondoka duniani. Mifano miwili. Mfano wa kwanza ni wa sahaba anaitwa Ma'iz ibn Malik. Huyu alifanya makosa ya zina, akaja kwa Mtume kwamba afanyiwe had, na Mtume akamfanyia had. Mtume mwisho akasemaje? Laqad taba taubatan, Ma'iz amefanya tauba, lau qusimat baina ummatin lawasi'athum, tauba yake la wangegawanyiwa watu ingewatosha. Alipokuwa mkweli akaondoka duniani na husnul khatima Ma'iz, kwamba hana tena madhambi. Yule mtu aliyeua watu 100, kisa maarufu, mtu aliua watu 100 akajuta kwamba mimi nimefanya makosa, nataka kufanya tauba. Akafanya tauba ya kweli, akatoka. Na yule mwanachuoni akamwambia, wewe hufai kuishi mji huu, huu mji ni mbaya na wewe, toka mji huu uende mji wa pili. Akawa akafunga safari, anatoka kijiji chake anaenda kijiji cha pili kuanza maisha. Alipofika katikati akaaga dunia, kafika sakaratul maut, akaaga dunia katikati mwa njia.
Malaika wa rahma wakashuka na malaika wa adhabu wakashuka, kila mtu ataka kuchukua roho yake. Malakul maut atakuja ataitoa ile roho kama tulivyosema darasa za nyuma, alafu atawakabidhi wale malaika. Malaika wa rahma wakaja na malaika wa adhabu wakaja, kila mtu ataka roho ya huyu. Malaika wa adhabu akasema huyu ameua watu 100 huko, hata swala moja hajaswali, hajafanya amali yote, huyu ni wetu sisi. Malaika wa rahma wakasema la, haiwezekani, huyu amefanya tauba ya kweli, akotoka amefanya tauba, huyu ni wetu sisi. Sasa Mwenyezi Mungu akatuma amri yake kupitia malaika Jibril kwamba kwa sababu ya tauba yake ya kweli, malaika wa rahma ndo wakaichukua roho yake. Allahu akbar! Tauba tu ya kweli, akapata husnul khatima, hajaenda mji wa pili, sababu ya ukweli wa ile tauba yake akachukuliwa na malaika wa rahma, akawa ni katika watu wema. Sisi tumeamrishwa kufanya tauba kama tulivyoamrishwa kuswali, wa aqimu sala, kama tulivyoamrishwa kufunga, kutiba alaikum siyam, kama tulivyoamrishwa kufanya haji, walillahi ala nasi hajjul bait. Tumeamrishwa kufanya tauba. Mwenyezi Mungu anasema Suratu Nur aya ya 31, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, nafanyeni toba nyinyi nyote. Tena mu'minun, sio watubu ila Allahi jami'an ayuha alfasiqun wala ayuha aldhalimun ayuha alkafirun, ayuha almu'minun, sisi waumini tumeamrishwa kufanya tauba, la'allakum tuflihun, ndio mtu apate kufaulu. Lakini tauba inakubaliwa, na kwa sababu sisi tunazungumza masala ya maut, tauba inakubaliwa ikiwa mtu roho yake haijatolewa ama haijafika kutolewa. Mtume anasema hadithi ilipokewa na Imamu Ahmad, inna Allaha yaqbalu taubata alabdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anaikubali tauba ya mtu ikiwa roho yake haijafika kwenye koo. Wakati ile roho inatolewa, tauba hiyo haikubaliwi, kama ilivyokataliwa tauba ya Firaun. Firaun amepinga huko nyuma, ameing'ang'ana na Mtume Musa na Harun, wamepelekana vibaya, lakini alipokuwa anaangamizwa Firaun aliamini, akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Aliamini mara ngapi? Mimi nimemwamini ule Mungu alioamini Banu Israil, hata hataki kumtaja Mwenyezi Mungu, asema mimi nimemwamini ule Mungu wa Musa, nishamwamini mimi, wa ana mina, na mimi ni Muislamu. Tauba yake ikakataliwa kwa sababu ashaona mauti yamesimama mbele yake. Jambo la tisa, addua, mtu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtu akimwomba Mwenyezi Mungu apate husnul khatima, anapata akiwa mkweli na amali zake zikiwa mzuri, na akimuomba awe apate husnul khatima, aondoke duniani vizuri, wallahi anaondoka ana cross border vizuri akiingia akhira. Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu anasema niombeni mimi na mimi nitawapatia. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema Surat Ali Imran aya 193, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wa tawaffana ma'al abrar ni mtu aondoke duniani vizuri. Sababu ya mwisho ya mtu kupata husnul khatima ni tajannubu asbabi su'il khatima, mtu kuwa mbali na zile sababu ambazo zikaweza zikasaidia ama zikachangia yeye akaondoka vibaya. Na mimi nitataja baadhi ya sababu. Mtu lao atafanya mambo haya atakuwa yeye ataondoka duniani vibaya. Wanavyuoni wanasema kwamba mu'min anafaa awe mbali na yale mambo lau atayafanya basi yeye atapata suul khatima, mwisho wake unakuwa mbaya. Sisi tumetaja mifano ya mwisho mizuri. Jambo la kwanza, mtu ashirk wal kufr, mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu na akamkanusha Mwenyezi Mungu. Hizi ni vitu viwili tofauti. Shirk, mtu anaweza kwamba anaswali, anafunga, anakwenda Maka, lakini anafanya shirk, anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ima anafanya sihr ama ana mambo yake anafanya mengine ya shirk anafanya. Na kufr ni ile kukataa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Jambo la pili, an-nifaq, Mtu akiwa munafiki, yeye anaficha Uislamu, anaficha usoko Uislamu na anajidhihirisha ni Muislamu, lakini ameficha ukafiri ndani yake. Hiyo ndio nifaq. Hili ni kundi baya sana ambalo Mwenyezi Mungu ameteremsha sura kamili, Suratul Munafiqun. Suratul Munafiqun ni kwa sababu Mtume alipokuwa Maka kulikuwa ni watu wawili tu, aidha wewe ni Muislamu ama si Muislamu. Ilikuwa kala ni mbili, black and white peke yake. Lakini Mtume alipohama Madina kukajitokeza ili kundi la tatu la munafiqin, likamsumbua Mtume sana kundi hili. Mwenyezi Mungu akateremsha sura kamili, Suratul Munafiqun, na walikuwa wajulikana wale wanafiki, huyu ni munafiki na huyu ni munafiki na huyu ni munafiki. Mtume alikuwa anawajua, aliambiwa. Tayeb, jambo la tatu, mtu anaweza akapata suul khatima, mwisho mbaya, al-inqita'u lidunya wa tulul amal, mtu kuipenda hii dunia, kuishikilia dunia, kuipiga makamama dunia. Sisi tumezungumza dunia kule nyuma, stage yetu ya pili ilikuwa ni ya dunia, ya kwanza ilikuwa dunia afwan. Tukasema kwamba dunia ni bridge tu, sisi tunatumia dunia kufika akhira, tunaishi duniani lakini macho yetu yanaona akhira. Sasa huyu mtu yeye anapenda dunia, huyu ataweza kuondoka duniani na suul khatima. Arriya, mtu kufanya amali kwa watu wamuone, watu wamsifu, ni sababu mtu kupata suul khatima. Mtu kuacha amali njema, tarkul amalu salih wal faraidh, na mtu kuacha swala. Unaona hii swala tano hizi, mtu akiziacha swala tano, ikiwa haswali kwa wakati wake na ana uwezo kuswali kwa wakati, ama yeye anaswali haswali kabisa mara nyingine, huyu anapata suul khatima. Na mimi nitatoa baadhi ya mifano leo. Anatoka duniani vibaya, anaaga dunia kwenye sakaratul mauti yake ni mbaya, kwa sababu yeye hataki kuswali, na ni swala tano tu. Na swala tukumbuke zilikuwa 50. Mtume alipokwenda Isra wal Miraj, alipopewa swala zilikuwa 50, zikapunguzwa zikawa ni swala tano. Yani lau zingebaki vile zile swala 50, ilikuwa kila baada ya dakika 27 tuswali swala moja, ama ile sai kila nusu saa tuswali swala moja, ndio kwa siku mzima tuweze kuswali swala 50. Nani angeweza hiyo? Ukisafiri tu hapa mpaka Mombasa utaswali swala ngapi? Kila baada ya nusu saa usimamisha gari uswali swala, utaswali mara ngapi? Lakini hebu angalia, Mwenyezi Mungu katupunguzia zile swala 50, tunaswali tano, lakini kila swala moja ikapewa thawabu ya thawabu 10, ili irudile ile 50 ya mwanzo. Mtu ataalluqul qalbi bighairi llah, mtu moyo wake ukawa unafungamana na asiyekuwa Mwenyezi Mungu, anapata suul khatima, anaondoka duniani vibaya. Moyo wake haujafungamana na Mwenyezi Mungu na vitu vingine, na mali na cheo na mambo mengine, anaondoka duniani, anaondoka vibaya. Sababu tulisema kule mwisho, man asha ala shay mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi. Jambo la saba, musahabatu ahlul fasad, mtu kushikamana na watu wabaya. Mtu akishikana na watu wabaya anaondoka duniani vibaya. Wale marafiki watamuonyesha kwamba wewe uko sawa sawa. Wale marafiki wabaya hawawezi kumsaidia aone dunia vizuri, lakini mtu akishikana na marafiki wazuri wanamuonyesha njia ya kupita kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Suratul Furqan, wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Mwenyezi Mungu asema huyu siku ya Kiyama, ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi. Sisi hapa duniani mtu akijuta huuma kidole kimoja, kidole kimoja, lakini Mwenyezi Mungu asemaje? Ala yadayhi, mikono yake yote miwili ataiuma kwa hasara, kwa sababu alisikiliza rafiki mbaya. Na huyu ni mtu alikuwa jirani ya Mtume, Uislamu fresh, anaambiwa jirani yake huyu bwana, lakini akamsikiliza Abu Jahli. Alikuwa karibu asilimu huyu bwana, lakini Abu Jahli akamwambia usimsikilize Muhammad, mimi namjua kushinda wewe, anatudanganya tu huyu Muhammad. Akamsikiliza Abu Jahli. Ndio Mwenyezi Mungu asema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, huyu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, I wish ningemfuata Mtume, lakini atabaki ya laitani.
Sasa rafiki inaweza kuwa ni sababu mtu akaondoka duniani vibaya. Sababu nyingine kubwa mtu anapata mwisho mbaya, al-ilhad, mtu akapinga wa nukranu wujudillah, na akapinga kuweko kwa Mwenyezi Mungu, kwamba hakuna Mwenyezi Mungu, na yeye kawa anayapinga mambo ya dini, hakuna swala, hakuna zaka, hakuna haji, hakuna ile ilhad, ile kupinga mambo ya ghaib, akasema hakuna pepo, hakuna moto, hakuna mizani, hakuna hisab, hakuna shafaa. Ile mtu anaondoka duniani vibaya. Vile vile kwenye majina ya Mwenyezi Mungu, mimi nilitoa kisa cha bwana mmoja anaitwa Hamza al-Basiyuni, Masr. Kisa mtu anaweza akaenda ka Google akakikuta kwenye mtandao. Mimi kisa hiki nimekisikia kwa mwalimu wangu mmoja katika walimu wa Kimisri akikisimulia. Hamza al-Basiyuni alikuwa ni askari wa jela, na huyu bwana akawa anatuma askari waende wamwadhibu Said Qutb na Abdul Hamid Kishk jela. Mwisho Hamza al-Basiyuni ye mwenyewe akasema atakwenda ye mwenyewe kule kuona wanavyoteswa hawa watu wawili. Kisa cha kuhuzunisha, lakini kitatushtua, lakini itabidi tusimulie. Tuone mtu akipinga Mwenyezi Mungu fa'alun lima yurid. Mwenyezi Mungu amruhu idha arada shay'an baina al-kafi wan nun bas kun. Hamza al-Basiyuni kawa ana supervise watu hawili walivyokuwa wakiteswa jela. Alafu Said Qutb akamwambia Abdul Hamid Kishk, akamwambia kwa nini huyu anatutesa hivi? Kwa nini wewe huyu humwapizi, yani humuombei kwa Mwenyezi Mungu akapata jambo baya? Akasema Hamza al-Basiyuni akasema, utakachokuomba mimi nitasema amin. Hamza akasema hivyo, akasema utakachokisema mimi niko tayari kusema amin. Na aka cross ile red line. Hamza akasema lau Mwenyezi Mungu atashuka pia nitamtesa kama ninavyowatesa nyinyi. Hamza akasema hivyo, akasema na lau Mwenyezi Mungu atashuka hapa nitamtesa kama ninavyowatesa nyinyi. Allah Samia Alim. Siku zikapita na yule bwana akaomba. Allahu alam aliomba nini Abdul Hamid Kishk. Yakesha yule bwana wakatolewa jela baadaye. Hamza al-Basiyuni siku ya Eidul Adha ametoka mashambani kwao anakuja Cairo kusherehekea Eidul Adha. Gari yake mwenyewe ndo ana drive, anakutana na trailer beba vyuma vya kujengea. Anajaribu anavyoweza kuihepa ile trailer, haiwezekani. Ikabidi gari yake ikakutana na trailer uso kwa uso, ana kwa ana. Mwenyezi Mungu aliamrisha chuma kimoja tu kikaingia kwenye mdomo wake, kikajikunja, kikatoka kwenye shingo yake. Si alisema hata Mwenyezi Mungu akishuka? Sasa Mwenyezi Mungu anamuonyesha. Aliamrisha chuma kimoja tu katika trailer zote, vyuma vyote, kikaingia kwenye mdomo, kikatoka kwenye shingo yake hapo. Yule bwana fariki Hamza. Ikabidi sasa mtu mkubwa kwenye serikali, mkubwa wa jela za Misri, akachukuliwa, gari zikaja zikamchukua. Sasa kuna chuma kimshikana na mwili wake, chuma kikivutwa hakitoki, kimejikunja. Ikabidi achukuliwe apelekwe workshop, kikatwe chuma polepole kidogo kidogo, kiwa kinatolewa kipande kipande, chuma kikatolewa, akaenda akaoshwa, akavalishwa sanda, akawekwa kwenye jeneza, akabebwa kwenda kuswaliwa. Jeneza ilikataa kuingia msikitini. Suul khatim, jeneza ilikataa kuingia msikitini, akabebwa hivyo hivyo akaenda akasaliwa makaburini. Mwisho mbaya, al-ilhad, mtu kupinga amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waziwazi hivi, akajifanya na kibr, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukubali. Wacha nitoe baadhi ya mifano sababu ya wakati. Nitoe baadhi ya mifano mizuri Mtu anavyoondoka vizuri. Hii ndio baadhi ya sababu mtu lau atafanya atapata mwisho mbaya. Mimi natoa mifano sasa ya husnul khatima kwanza, mifano mtu aondoke duniani vizuri. Mfano wa kwanza ni masahaba wa Mtume Handhala ibn Abi Amir. Handhala alikwenda jihadi kupigana na Mtume alayhi salatu wassalam, akafariki vitani. Alipokuwa ameshafariki, Mtume amekuja, vita vimalizika, amekuja kuangalia watu wake walioumizwa, waliofariki, akamkuta Handhala na nywele zake zina maji, na ametoka nyumbani hajaoga, na pale uwanjani hakuna maji. Mtume akawaambia masahaba, inna sahibakum taghsiluhu almalaika, mwenzenu huyu ameoshwa na malaika, kwa sababu alitoka nyumbani na janaba. Aliposikia hayya ala aljihad, nafasi simpite ya jihad, akenda akatoka mbio, akachukua upanga wake, akenda msikitini kwenye jihad, akenda vitani na janaba, akaoshwa na malaika. Mtume akasema inna sahibakum taghsiluhu almalaika. Mimi nasimulia hicho kisa cha zamani cha Handhala, mimi nasimulia visa vya sasa, tuone mwisho mwema mtu unakuwaje. Kuna mtu alikuwa dawa, anafanya dawa, ni dai, anafanya dawa Saudia, Madina, msikiti wa Mtume, mji wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ghafla yule bwana akapata ugonjwa, ikabidi afanyiwe operation. Alipofanyiwa operation, baada ya siku chache yule bwana akaaga dunia, akaswaliwa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Alipofariki ilikuwa ni Maghrib, wakangoja mpaka Isha, wakamswalia, wakampeleka makaburini, na kulikuwa ni usiku wa giza. Walipokuwa wameshachukua jeneza yake, maiti anateremshwa. Maiti kuteremshwa huwa amefungwa kwenye kichwa na kwenye miguu, wakawa wanamfungua ile vitanzi vimefungwa. Walipokuwa wanamfungua maiti huyo, na ni usiku wa giza, maiti yake ikaanza kutoa nuru, sanda yake inatoa nuru. Pale makaburini kulikuwa kumejaa nuru inatoka kwa maiti huyu, kwa sababu alikuwa anafanya dawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Alikuwa mkweli kwenye ile dawa yake. Watu wakashuhudia waliokuwako kwamba fulani tumempeleka filhali mwili wake unatoa nuru. Na makaburini kulikuwa na harufu ya misk. Miski ni marashi ya peponi. Sheikh Abdul Hamid Kishk alimuomba Mwenyezi Mungu aage dunia katika sijida, na akaaga dunia katika sijida. Sheikh Abdul Hamid Kishk ameaga dunia na msujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husnul Khatima. Kisa cha mwisho cha Husnul Khatima ni msichana mmoja alikuwa ana afya tu mzuri. Mwenyezi Mungu, huyu msichana alipokuwa na afya, anasimulia yeye mwenyewe kabla hajakuwa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa anasimulia, alafu Mwenyezi Mungu akampa ugonjwa wa kansa, saratani. Alipopata saratani ikawa sababu ya kufanya tauba. Mwenyewe anasimulia, anasema mimi hakuna makosa sijafanya, yale makubwa makubwa mingi nimeshafanya, lakini Mwenyezi Mungu amenipatia maradhi haya nifanye tauba. Akawa mkweli kwenye ile tauba yake huyu msichana. Mimi namwomba Mwenyezi Mungu kila mwenye mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe shifa, na wale Mwenyezi Mungu aliwapatia mtihani wa maradhi ya saratani pia Mwenyezi Mungu awape shifa, kwa sababu hata saratani Mwenyezi Mungu akiamua kwamba mtu apone, mtu anaweza kupona. Huyu dada yetu huyu ambao ana ugonjwa wa saratani, kabla salatu dhuhur akamwambia mama yake, naishi na mama yake, mama yake, mimi nataka kuswali dhuhur. Mama anamwambia dhuhur haijaadhiniwa, anamwambia lakini mimi nataka tu kuswali, wewe nitawadhisha. Mama yake akamtawadhisha. Aliposikia tu adhan pale pale akashuka chini akawa anaswali mwanzo wa wakati dhuhuri tulipoanza. Mamake akaingia jikoni kutayarisha chakula, anaona msichana wake hajamuita kuja kumrudi kumpeleka kitandani, mbona huyu amenyamaza kimya? Akija akamkuta msujudu na ameshaaga dunia. Akaaga dunia katika sijida, na alikuwa hivyo na akafanya tauba. Mfano mizuri ya husnul khatima. Wacha nitaje mifano ya mwisho mbaya. Kuna maiti ilioshwa na huyu bwana alikuwa mweupe, Alipokuwa anaoshwa, ngozi yake ilikuwa inabadilika inakuwa nyeusi. Makosa yake nini? Babake akaitwa, akaulizwa, baba, mtoto wako huyu sisi tunamjua mweupe, mbona tunamuosha anakuwa mweusi? Anasema, kijana wangu alikuwa hataki kuswali, tariku salat, ninavyojaribu mimi kumwambia mambo ya kuswali hataki. Anaaga dunia katika suul khatima. Tumetaja kule katika mambo ya mtu kupata mwisho mbaya ikiwa mtu haswali. Kuna maiti nyingine akaoshwa vizuri, akaswaliwa msikitini, akateremshwa kwenye kaburi. Tunamweka maiti kwenye lahd, ile kaburi ukichimba ndani unachimba tena ili kumweka maiti kwenye vizuri. Hapa Nairobi huchimbwa katikati, kule pwani huchinjwa, kule pwani inachimbwa saidi ya mwisho wa kaburi lahd. Wakamuingiza ule mwenzao, na ni sunna kumwelekeza kibla. Ile maiti ikielekezwa kibla, kichwa kimekataa kuelekea kibla. Wanajaribu kumwelekeza kibla, abadan, kichwa kimekataa, chenyewe kinarudi kinaelekea juu, kwa sababu alikuwa haswali. Sisi tunaswali tunaelekea kibla, yeye lakini umri wake hajawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu, anaaga dunia ikiwa hajaelekea kibla. Mwisho wake utakuwaje? Huko mbele itakuwaje? Na ashaanza hivi. Tofauti, angalia ule msana ameaga dunia kwenye sijida, na huyu anaelekezwa kibla hataki, mwili umekataa, kichwa kimekataa kuelekea kibla, alikuwa haswali. Taib, hii sasa ni ya kuogofia zaidi. Ya tatu, kuna maiti ilizikwa Jordan. Jordan nchi Middle East huko. Wakachimba kabri ya kwanza. Walipokuwa wanachimba, mara wakaona nyoka, ashajitokeza nyoka. Wakachimba kaburi haraka, wakasema tutaenda kuchimba 200 meters kutoka mita 200 kutoka ile kaburi ile. Wakaichimba kaburi nyingine mita 200. Wakichimba vile vile nyoka ashafika tayari. Wakasema tutachimba kaburi ya tatu. Wakachimba kaburi nne. Walipochimba kaburi ya nne, hakuna njia, nyoka ashafika. Haraka haraka yule maiti akaletwa, wakamweka. Hawajamaliza kumwekelea mchanga, yule nyoka shamtatia yule bwana. Makosa yake nini huyu? Makosa yake pili, kwa hataki kuswali. Swala ndio Mtume akitoka duniani alikituambia as-swala as-swala, swala. Mtu anafaa, hafai kufanya dharau na swala. Na sisi wazazi, sisi wakubwa, sisi ndugu wakubwa, tunafaa tuangalie watoto wetu, tuwafundishe kwenye swala. Ikiwa tunawapenda vizuri kweli, tunawapenda kweli, tuwafundishe kwenye masala ya swala. Baba na mama wanatakiwa wahakikishe mtoto wao wamswali bila kusukumwa, ile swala iwe kwenye system yake. Angalia hawa, makosa yote haya ni kwa sababu hawataki kuswali. Na kuswali, ndugu zangu, ni mtu kuhisi kwamba yeye kweli yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha ndio haya yalivyo leo, yanavyotupeleka vibaya. Kwa hivyo mtu tufanye ni bidii, mtu akiingia kwenye swala awe anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb, namalizia kwa jambo muhimu sana, alafu ndo niingie darasa ya wiki inayofuata. Maisha haya ya kaburi haya ya huyu wema mtu akipata kaburini na ubaya akipata kaburini, wanavyuoni wanasema hayatul qabri hayatun barzakhia. Maisha ya kaburini ni maisha ya barzakh, si maisha hapa duniani. La ya'lamu haqiqataha illa rabbul bariya, Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayejua yale maisha kaburini yako vipi. Lakini sisi tunaamini iko adhabul qabr, tunaamini kuna naimul qabr, kuna mazuri kaburini, kuna na mabaya kaburini. Imam Ibn al-Qayyim anasema khalaqa Allahu dura thalathan, Mwenyezi Mungu ameumba kuna nyumba tatu, dara dunya wa dara al-barzakh wa dara al-qarar. Kuna daru dunia, duniani hapa tushazungumza masala dunia sisi, wa dara al-barzakh, na barzakh mtu kutoka duniani kwenda akhira, wa dara al-qarar, na nyumba ya mwisho ya akhira. Wajaala Allahu likulli darin ahkaman takhtassu biha, kila nyumba katika nyumba tatu hizi kuna hukumu zake.
Fajaala al-ahkama fi dari dunya tajri ala al-abdani wal arwahu tab'un laha. Hapa duniani hukumu ni za mwili. Hapa duniani hukumu zinashuka kwenye mwili, ile roho inafuata tu. Mtu akitoa sadaka anafurahi kwa sababu mwili wake ndio ulifanya sadaka, yeye akafurahi. Akinuka qiyamul layli tahajjud, moyo wake unafurahi sababu tajri ala al-abdani, zile hukumu zinapita kwenye mwili. Mtu akienda umra, akienda haji, arudi amefurahi kwa sababu tajri ala al-abdani. Hapa duniani hukumu zinafuata mwili, wal arwahu tabaun laha, roho inafuata tu zile hukumu za mwili. Kisha Mtume anasema, wanavyuoni wanasema, Ibn al-Qayyim, waja'ala al-ahkama fi dari al-barzakh, hukumu kwenye masala ya kaburi, tajri ala al-arwahi wal abdanu tabaun laha, hukumu zinafuata, zinashuka kwenye roho, mwili unafuata tu. Mtu akiadhibiwa inaadhibiwa roho yake, mwili ukasikia uchungu. Neema kaburini zinashuka kwenye roho, mwili ukasikia furaha. Tofauti na dunia, sababu ni alamul barzakh, tajri ala al-arwah wal abdanu tabaun laha. Kwanza roho inashuka kwenye mwili, kwenye roho kule kaburini, ndio moyo baadaye ukasikia raha. Wajaala al-ahkama fi dari al-qarar, na hukumu kule akhira, aljanna au an-nar, pepo ama moto, tasri ala al-arwahi wal abdani ma'an, zote mbili zinaadhibiwa, zote mbili zinapata neema. Akhira huko tukianza kuzungumza masala ya akhira na masala ya janna. Na mwisho anasema wa sirru al-mas'ala anna sa'ata al-qabri wa dhiqa. In summary, ile kabri kuwa ndogo, kabri kuwa kubwa, wa nura al-qabri wa nara, na ile nuru na ule moto ambao kwenye kabri, laysa min jinsi al-ma'hudi linnasi fi dunya, sivyo tunavyofikiria sisi hapa duniani. Sisi tutachimba kaburi kiasi ya mtu kimo chake, lakini tukiondoka tu, ikiwa ule mtu ni mzuri, kabri yake inapanuliwa madda albasar. Sasa hukumu ni za barzakh, neema zinashuka ala alabdani wal arwahu tabaun laha. Na ikiwa ni mtu mbaya, kabri yake inambana. Anasema laysa min jinsi saati wa dhiqi dunya wa laysa min jinsi nuri wa nari dunya. Vile vile ile nar na ile janna ambayo mtu anaipata kaburini, sivyo tunavyofikiria sisi kwenye masala ya hapa duniani. Kwa ufupi itakuwa tumemaliza masala kuzungumza kuhusu al-maut. Tumeona husnul khatima na suul khatima na baadhi ya mifano. Darasa yetu inayofuata Ijumaa insha Allah taala inayofuata ni kuhusu masala ya al-qabr, kaburi. Kwa sababu ashaondoka duniani mwenzetu vizuri, tutakwenda kumzika vipi? Ni darasa muhimu, leo tutaweza kuhudhuria, basi insha Allah taala tuweze kuhudhuria tupate faida. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna tawbatan nasuhan qabla al-maut wa husna al-khatimati 'inda al-maut wa jannatan wa na'iman ba'da al-maut. Allahumma arzuqna tawbatan nasuhan qabla al-maut wa husna al-khatimati 'inda al-maut wa jannatan wa na'iman ba'da al-maut. Allahumma arzuqna tawbatan nasuhan qabla al-maut wa husna al-khatimati 'inda al-maut wa jannatan wa na'iman ba'da al-maut. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.